Francis Kariuki almaarufu The Tweeting Chief, jina lililopewa kutokana na uraibu wake wa kutumia mtandao kukabiliana na uhalifu, amezikwa hii leo Nakuru. Maelfu ya waombolezaji wakiongozwa na machifu kutoka pembe zote za nchi walihudhuria mazishi hayo. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
The liberty to decide.
Shule ya msingi ya Lanet Umoja yenye jina linaloshabihiana na kata aliyoiongoza kwa mwongo mmoja ilikuwa ni jukwaa la mwisho kwa mwenda zake Chifu Francis Kariuki.
A very committed servant. I still
Katika uhai wake alikuwa mstari wa mbele kuwahimiza machifu wengine nchini kutumia mitandao ya kijamii kuboresha utendakazi wao, haswa katika kukabiliana na uhalifu.
Let us tukaribishe wageni katika Nakuru.
Alikuwa na juhudi, yeye akisema atapita hapa haungeweza kumpindua. Alikazana kuona kwamba jambo ambalo amelianzisha ama ambalo anataka lazima lingetimia.
He was an iconic leader. We are really going to miss him. He has really touched the lives of many of us, and we are really wondering where we are going to get another leader of his caliber.
Chief Kariuki tutamkumbuka kwa mengi. Kwa Twitter amekuja kwetu Londiani, ametufunza na tulikuwa tunampenda sana kama kiongozi, na tungetaka sana kumuiga tuwe kama yeye.
Ni kuonyesha ni mtu ambaye alitambuliwa na wengi kwa uwezo wake wa utawala na mawazo yake ambayo yalikuwa mazuri. Kwa hivyo kwetu tunasikia tumepoteza kiongozi ambaye ni wa maana na ambaye alikuwa anajitolea kutatua matatizo ya wananchi bila kubagua.
Chifu Kariuki alifariki akiwa bado ameshikilia wadhifa wa mwenyekiti wa kongamano la machifu nchini, ambapo alikuwa akisimamia machifu zaidi ya 8,000, huku lengo lake likiwa ni kuwajumuisha machifu wote zaidi ya 12,000 kwenye kongamano hilo. Alikuwa mwalimu kwa miongo miwili kabla ya kujiunga na huduma ya umma na ameacha mjane na watoto watatu. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Ya.